Amen. Praise the Lord. Tufurahie Yesu tena kwa makofi. Amen. Praise the Lord. I know you are blessed. Hebu imagine tumesomewa katika Esther ngapi? 6. Mstari wa kwanza inasema that night the king did not sleep. Usiku ule mfalme hakufanya nini? Hakulala. Na ujue ya kwamba asubuhi yake Haman alikuwa amepanga kwenda kuomba ruhusa amhang nani? Mordekai, amnyonge na Mordekai na familia yake. Lakini kumbuka maombezi ambaye Esther alikuwa ameomba katika Esther chapter 4 verses 13 to 16. Walikuwa ameomba asema ya kwamba pray for me for 3 days. Usikunywe maji, usikule, hata usikule for 3 days. Ili nikienda kwa mfalme, amen, hata kama nitakufa, nitakufa. Lakini akajitolea. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tumesomewa Genesis. Amen. Genesis 39 verses 9 nasema Joseph alikataa kutenda mambo maovu na nani? Na mke wa Potiphar. Akasema ya kwamba nifanye kitendo, nifanye dhambi, nimkosee Mungu wangu. Imagine he was in a secret place. He was in somewhere ambaye ilikuwa hidden. Hata wafanyikazi wa Potiphar wangejua, lakini alijua kuna mtu mmoja ambaye anamtazama juu. Praise the name of the Lord. May you be like Joseph. May you be like Mordecai, ambaye alisema ya kwamba hatakubali kuinamia mtu aina yoyote ila Mungu wake. Na alipofanya hivyo, God stood with him. Mfalme hakulala usiku ule. Amen. Mungu alicause him not to sleep so that akumbuke kitabu cha kumbukumbu. Do you know there is a record, a book of Chronicles inaandikwa na Mungu. Unapofanya jitolea katika kazi ya Mungu, jina lako linaandikwa na unawekwa right. Amen. In Malachi, niwekee Malachi chapter 3 verse 16. Inasema ya kwamba those who talk together and those who discuss together, God remembers them. Na anaandika katika kitabu cha nini? Uniwekee Malachi chapter 3 verse 16. Praise the name of the Lord. Kuna kitabu ya kumbukumbu inaandikwa. Kuja kuhudhuria ibada kama hii, kuna kitabu inaandikwa. Amen. Then they that feared the Lord spoke often one to another, and the Lord hearkened and heard it, and a book of remembrance, kitabu cha ukumbusho, amen, was written before him for them that fear the Lord and that thought upon his name. Wale ambao waliogopa Mungu, wale ambao walinena pamoja, praise the name of the Lord. Kwa hivyo nina imani ya kwamba this church and the people watching at us hawatakuwa na kwamba, unajua kuna familia hata waongeleshanagi. You know that. Bwana asifiwe. Wakikosana wanakaa mwezi moja, wanakaa wiki tatu, wanakaa wiki kadhaa bila hata kusalimiana, bila hata kuongeleshana. But the Bible says those who fear the Lord and those who talk to each other, Mungu aliandika jina lao katika kitabu cha kumbukumbu. Kwa hivyo jina lako litaandikika kama utaongelesha mwenzako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini the good of it ni kujua kwamba our God does not slumber. Mungu wetu halali, anajua tabu ambayo unapitia. Can you put for me Psalms 138 verse 7? Inasema kwamba even though you are walking in the midst of trouble, hata kama unatembea katika mashida, amen. Praise the name of the Lord. Though I walk in the midst of trouble, thou will revive me. Yaani Mungu atanirejesha. And with his hand against the wrath of mine enemies. And thy right hand shall save me. Though I walk in the midst of trouble. Hata kama, hebu version nyingine, somebody read another version. Okay. If I walk in the thick of danger. Hey, hey. Hebu imagine. Katikati ya hatari.
Hata kama unatembea at this time, tunaotembea hatujui nani ana corona na hatujui nani hana. Hatujui nani anaambukizana, nani haambukizani. Hatujui ni wapi. In the thick of danger, God will preserve my life from the anger of my enemies. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You will extend your hand. Your right hand will save me. Mungu atakuokoa na mkono wake wa kuume. Hallelujah. Pahali pengine katika Zaburi nasema kwamba give a sacrifice of righteousness and trust upon the Lord. Yaani toe dhabihu ya utakatifu na Mungu, umwamini Mungu. Na unapomwamini Mungu, haya yote tumesikia. Tumesikia kwamba Joseph mara moja akanunuliwa koti ambayo ilikuwa na makara mingi. The coat that inajulikana ya kwamba it was only worn by the daughters of kings. Amen. Kwa hivyo baba yake alikuwa na maono ya kwamba atakuwa mfalme siku moja. Ndugu zake wakaizarua, wakaizitupa katika damu. Amen. Baadaye mke wa Potifa akairarua, akawachwa naye mkononi mwake, lakini lilirejeshwa. Haleluya, na mfalme mwenyewe. Mungu akurejeshe chochote iliyoibiwa. Mungu akurejeshe chochote, koti yote ambayo iliraruliwa. Pengine iliraruliwa ukiwa mdogo, pengine imeraruliwa ukiwa umeolewa, pengine uliolewa katika nyumba unaona ya kwamba kama hukutakikana uende katika hiyo nyumba. No, wewe ni koti yako ilirejeshwa, inarejeshwa. Na ni vizuri kupokea hili koti katika jina la Yesu. Inua mikono yako, ambia Bwana, nirejeshe ile koti ya dhamana ambaye iliibiwa, ambaye iliraruliwa, koti ya ufalme, koti ya binti ya ufalme, katika jina la Yesu. Ninakutazamia Bwana ya kwamba hata kama watu wako wanapitia katika shida, katikati ya mashida, katikati ya dhiki, lakini mkono wako bado unawaelekeza, mkono wako wa rehema bado unatushikilia. Sasa katika jina la Yesu ninatangaza kwa watu hawa na watu ambao wanatazama, twatangazia siku ya leo kuna kurejeshewa koti ambaye iliraruliwa, koti ambaye ilichanganywa na damu ya kondoo, koti ambaye ilitolewa, ilivuliwa, ile koti ya ufalme ninairejesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, receive your coat today, receive your coat today, and your enemy shall be turned against by the Lord. Katika jina la Yesu, they shall be hanged like how Haman alimalizwe katika jina la Yesu. Haijalishi amani yako ni mgani, haijalishi amekupangia namna gani, haijalishi amepanga nini, haijalishi anakuombea ruhusa namna gani, lakini jambo moja najua ya kwamba baadaye, baada ya hivi, Jehova anaenda kukutetea. Neno linasema Mungu anaenda mbele yako kukutetea, kupigana na maadui waliyepingana na wewe, maadui wetu waliopingana na wewe. Ninatangaza siku ya leo, Jehova kuwa maadui wao katika jina la Yesu. Maliza mahamani ambaye wanatuinukia, maliza mahamani na kila ukoo wa Haman katika jina la Yesu. Oh Lord, we worship you, God. We worship you, God. Mighty and everlasting Father, our names we did. We was the service. We helped the poor. We gave our sacrifice of thanksgiving. We gave our sacrifice of righteousness. And our dear Lord, the time for love, my God, to be rewarded is now, is now. Sasa katika jina la Yesu, ukakumbuka Mordekai, ukasema alitenda kitendo na kikaandikwa katika kitabu cha kumbukumbu, lakini hakutendewa chochote. Mfalme ukauliza, ni nini ambaye anaweza fanyiwa? Bwana wa rehema, fanyia watu hawa, fanyia watu hawa ulioandika majina zao Katika kitabu cha kumbukumbu kwa mambo mazuri waliojitolea, kwa dhiki na shida waliopitia. Na sasa katika jina la Yesu ninatangaza kubarikiwa, natangaza kitabu chako cha kumbukumbu kimekumbukwa, kitabu chako cha kumbukumbu imekumbukwa. Lord, remember mercy. Katika jina la Yesu, inua mikono yako juu, ambia Bwana akukumbuke vile alivyokumbuka Mordekai, vile alikumbuka Yusufu. Bwana tukumbuke. Remember us, O God. Remember us, Jehovah. Yesu anapokumbuka mtu, neno inasema ana act immediately. Sasa katika jina la Yesu, malaika wakuletee kitabu cha kumbukumbu ambaye nimeandikwa, nilitenda jambo la huruma. Sasa mfalme, ili Jehovah God malipo yetu iwachiliwe. Every spirit of discouragement, ya kwamba kitabu imekaia, sasa tunaiondoa. Tunaondoa roho ya kufadhaika moyoni, tunaondoa kila roho ambayo ya kudunishwa. Na sasa Jehovah God, katika jina la Yesu, wengine wamegonjeka miaka, wengine wamegonjeka miezi, wanauliza kwa nini, lakini Jehovah, their book of Chronicle, their names have been remembered. Father, in Jesus' name, remember them today. Heal them, oh God. Warejeshe chochote iliyoibiwa, warejeshe uhusiano wako na yeye na wao katika jina la Yesu. Warejeshe uzima wa miili zao, warejeshe mali zao, the destiny, oh God, in the name of Jesus. Oh God, have your way, have your way, King of Glory. Ni asante mfalme wa wafalme, kwa sababu kuanzia siku ya leo mfalme haulali. Hata Elijah akasema miungu za Baali zinalala, lakini Mungu wetu halali. He is never busy. Whenever he is busy, he is busy for you. Father, in the name of Jesus, unanishughulikia, unashughulikia watu wako, unashughulikia watoto wako, washughulikia walio mbali, waliye karibu, washughulikie siku ya leo, washughulikie Jehova, in the name of Jesus. Lord, I pray, Bwana wa rehema, ninaombea mtazamaji, naombea msikizaji, naombea wote walioko kanisa hili, ya kwamba wamekugojea, imefika wakati wamesumbuka, wanajiuliza maswali mengi, wamekuuliza maswali mengi. Mordekai alisaidia, lakini aliuliza maswali mengi, aligojea kwa kufadhaika, alisemwa na marafiki, akaulizwa kwani ulipewa nini? Ona haukukumbukwa. Jehova, ninakusihi katika jina la Yesu, waliyekutumainia, waliyesimama vyema, wanaosimama na utakatifu, katika jina la Yesu, Bwana, ni wakati wako wa kuwakumbuka. God, remember them. May the Lord remember you. May the Lord remember you today. Remember what you planted. Ukiwa mdogo, umenyenyekea miaka mingi, umegojea Mungu. Mordekai alipogojea Mungu, siku ilifika, ufalme haukulala. Naye Jehova God, usilale siku ya leo. Bwana, rejeshea watu wako uzima na afya za miili zao. Rejeshea watu wako kibali cha kazi ya mikono yao. Na maadui siku ya leo wakae kama the tribe of Haman iliyomalizwa yote. Walimaliza hata bibi zake, walimaliza watoto wake, kila kitu ya maadui. Ninatangaza, ninatuma moto na the sword na shoka, the act of the spirit, katika jina la Yesu, ya kukatakata na kuharibu kila ishie ambaye ni adui, ni shetani, Katika jina la Yesu. Magonjwa ni adui, ufukara ni adui, katika jina la Yesu. Kuinukiwa na mbinu zozote mbaya ni adui, in the name of Jesus. Thank you, dear Father. Shukuru Bwana for just a second and thank the Lord for what he's doing upon your life. Shukuru Bwana kwa sababu amekumbuka. Jehova, ninakusihi, kumbuka Bwana matendo tuliyotenda. Kumbuka Jehova, ili Jehova tusichekwe tena katika jina la Yesu. Asanti Baba yangu, asanti kwa wema na fadhili zako. Tunakupenda, tunakuinua, twasema wewe ni Jehova. Hallelujah. Thank you, dear Father. Tuombea walio mbali, waliotutazama. Tuombea wote ambaye they support this ministry, oh God. We pray for them. We pray that you may bless them, oh God. We pray for those in need. Lord, I pray even for those who are affected and infected, oh God. In the name of Jesus, may you rouse yourself and restore them, oh God, to their rightful praise. In the name of Jesus, we bless them, oh God. We give you glory and honor. Twakupenda, twakuinua kwa sababu unatenda mambo ya ajabu. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Shout amen. Tupigie Yesu makofi. Amen. Tupigie. Amen, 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 amen.